Nazidi kusema kwamba tegesha ni kinyume cha sheria, na mtegeshaji yoyote akibainika ametegesha tu sio halisi atakutana na mkono wa sheria. Ndugu zangu, hatuko hapa kwa sababu ya kuja kuwanyanyasa. Tuko hapa kwa ajili ya kuja kuwalinda. Tunawapenda. Mama Samia anawapenda. Katupa dhamana ya kusimamia sekta ya uchimbaji wa madini ili Watanzania wafaidike. Hamwezi kufaidika kwa kuhatarisha maisha yenu. Kwa hiyo, pelekeni taarifa. Aliyekata utepe ambao umewekwa kwenye nyumba moja hii hapa tulioiona aje ajisalimishe mwenyewe. Na wale ambao mmeshawekewa hizo seal msiguse tena. Kuna mmoja tumeona kama anajipitisha pitisha pembeni, na yeye pia aje ajieleze kwa nini au nani anaendelea kuingia mle. Na ubaya yule ameshatoboa mpaka kwa mwenzake anakoishi. Mwenzake anasikia usiku anagonga miamba kule chini. Hiyo sio kujipenda, hiyo sio kuwapenda wenzako. Ndugu zangu wanachabichune, mimi nimekuja hapa ili kuja kuangalia hali halisi ya maisha yenu ya uchimbaji. Niangalie na mniambie namna ambavyo mnataka serikali iwasaidie, lakini sio kwa mtindo huu. Kwa mtindo huu hakuna msaada tunaofanya. Mnataka tuleteane majanga. Majanga ambayo itaibisha serikali, itaibisha wizara na itawaondolea nyie raia wenu ambao wanaweza wakadhurika kutokana na uchimbaji wa jinsi hii. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa sababu mmetupa ushirikiano. Wale wote ambao mmeshaandikiwa na mashtaka ya aina ya uchimbaji mnaofanya, mtaendelea kupambana katika vyombo vya sheria. Na wale ambao hamjakutwa lakini mnajijua, sitisheni hilo zoezi. Sitisheni hilo zoezi, tuje tufanye uhakiki upya na tutengeneze mazingira rafiki ya kuwawezesha mpate mbadala wa namna ya kuendelea na uhai wenu kwa kutumia madini. Nyie mmeshakuwa wachimbaji, lakini sio hapa na sio kwa muundo huu. Tutatenga maeneo yenu, mtapewa maeneo ya kuchimba. Ndio kazi ya serikali ya Mama Samia. Mama Samia hoye. Hata msipofurahi, lakini ukweli lazima useme. Mimi nimekuja hapa ili nije niwaambie ukweli kwamba tuko hapa kwa ajili ya kulinda usalama wa maisha yenu na kulinda maslahi mapana ya taifa kwa kuheshimu mikataba ambayo serikali imeingia na wawekezaji wenye leseni. Hata wewe ukipewa leseni, tutakulinda na leseni yako. Wewe leo upewe leseni alafu mtu mwingine aje achimbe kwenye leseni yako, utuite, tutakuja usiku au mchana. Huyu naye akituita kwamba njooni, maana ile leseni mlionipa watu wengine ndio wanachimba. Ndio maana tuko hapa. Hatumtetei mtu kwa sababu nyingine yoyote, ni kwa sababu ndio wajibu wa wizara kulinda wale wawekezaji ambao wameshapata leseni. Mwekezaji awe mdogo, awe wakati, awe mkubwa, akishakuwa ni mchimbaji halali, sisi tuko nyuma yake kumlinda na kumtetea. Wale ambao sio rasmi tunataka kuwarasimisha, lakini hamwezi kurasimishwa hapa. Lazima mkatafute maeneo au mtuambie sisi tuwatafutie maeneo mkarasimishwe muendelee kuchimba. Baada ya kusema hayo, niseme asanteni sana. Tutaendelea kuja. Operation hii ni endelevu. Kuna wengine walikuwa wanashangilia kwamba kuna afisa madini ameondolewa hapa, lakini afisa madini yupo. Huyu aliondolewa hajaondolewa kwa sababu kuna kitu amekosea. Tunamhitaji atusaidie mahali pengine, na aliyekuja anaendelea na wembe ule ule. Kwa hiyo msidhani kwamba kuna kitu kitarudi nyuma kwa sababu kuna mabadiliko katika uongozi wa afisa madini mkazi wa mkoa huu. Kazi ni ile ile, tena itaenda kwa kasi zaidi, maana wote waliotegesha humu leo tunatangaza kiama chao kwamba mwisho wao kuendelea kutegesha umeisha. Mtu hawezi akaendelea kutegesha na kukwamisha uwekezaji mkubwa katika eneo ambalo serikali inakwenda kufaidi, akadhani sisi tutaendelea kunyamaza siku zote. Utaondoka ili ukaendelea na malalamiko yako ukiwa nje ya eneo wakati uzalishaji unaendelea. Hiyo ni lazima lisimamiwe kwa nguvu zote. Kwa hiyo kama umetegesha, pole. Kama ulipewa fidia ambayo haikuendana na kile unachostahili, bado tuko hapa kwa ajili yenu. Na bado tunatamani sana tujue haki yako ni nini ili upate. Zaidi ya hapo hakuna mjadala. Ukishashindwa kujitetea, umeshindwa kuthibitisha, siku zako za kuondoka zinahesabika.